Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa kabisa, akaunti maalum special hii ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, wallahi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, na ni matumaini yangu kwamba hapo ulipo upo salama, una afya njema, na kwa wale ambao afya zao haziko vizuri na wale ambao tayari kwa namna moja ama nyingine tayari tuna matatizo aina hii na ile, basi nikwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka yake na utukufu wake, Allah akufanyie wepesi, kama ni maradhi ya kuondoke, na kama ni mitihani uliyokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuondoshea biaunillahi alkarim. Na niseme tu kwamba karibu katika kipindi chetu bora, kipindi muafa, kipindi maalum kabisa ambacho bila shaka kimekuwa ni kipindi chenye kuvuna faida kemkem kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utajifunza kwamba humu katika darsa zetu ni kwamba Sheikh Diwan Al-Ghazali, Yusuf Diwan Al-Ghazali, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, amewekeza katika maeneo mbalimbali. Fani ni nyingi mno, yani tutagusa hapa, tutagusa pale, tutagusa pale, alimradi kwamba unamegewa kiasi kidogo kidogo ambacho kitaweza kusaidia. Cha msingi kwako wewe ni kuwa mfuatiliaji bora. Kuna bora mfuatiliaji na mfuatiliaji bora. Bora mfuatiliaji ni mtu ambaye mbali yupo yupo tu anaangalia angalia tu, hataki kuelewa chochote, lakini mfuatiliaji bora hufuatilia kwa umakini na akawa anachukua zile pointi muhimu, na imani wewe utakuwa ni mfuatiliaji bora kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ndo mara ya kwanza unafungulia YouTube yako na unaipata hii darasa linakupitia hapo, basi cha kufanya ni kushauri hapo, utaona maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, basi tafadhali bonyeza hapo katika subscribe, kisha baada ya hapo utaona inakuja alama ya kengele, bonyeza hapo kwenye hiyo alama ya kengele, utakuwa moja kwa moja umesajiliwa sasa rasmi na kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapokea darsa za Sheikh Yusuf Diwan, Sheikh Sabas El Kubra ambaye ndio mimi nakizungumza, na darsa mbalimbali ambazo zitakuwa ni bora kwako, sababu humu ndani hapakai darsa zisizokuwa na vigezo. Lazima darsa ziko humu ndani zenye vigezo na principle za hali ya juu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba leo ni siku nyingine tunazungumza darsa maalum. Darsa gani leo? Itakuwa tunakwenda kuangalia kwenye raghbatu jinsia. Kule tulipokuwa tumeanza na tumepita hatua kadhaa, tulibakisha sehemu moja, tuliitoa tukaeleza, basi darsa lijalo tutagusia hapo, lakini leo Sheikh amekhiari kwamba tuanze huko. Ilikuwa watu wanasubiri darsa maalum lile la wale ambao wenye kuwa na antena fupi sana, antena ndogo sana, wale ambao kwa lugha nyingine huitwa bamia, yani vile vibamia bamia vile ambavyo vinakuwa vinaleta shida katika.
Yani al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, maana yake kitaalamu kwa mwanamume inatakiwa awe na sentimita 8 mpaka 10.
Naam, yalla Said. Naam, naam,
Sasa mtu anaitwa kibamia labda kwa sababu ya sentimita 5, 4, 2, 6.
au mbili, Sheikh, wakati mwingine mbili
Sasa huyu lazima awe bamia tu kwa mazingira kama haya.
Taban biauni llahi alkarim, hii lugha imepigwa vita na Mheshimiwa Waziri mashallah, na bila shaka nami nasema marufuku. Jitahidi sasa, kama wewe ni miongoni mwa hao, manake inawezekana ikapigwa vita kwa maneno, lakini kwa uhalisia bamia ipo. Kwa cha msingi ni kuifukuza hii bamia, kuona kwamba si jambo jema. Biauni llahi alkarim, hili ni darasa maalum litakuja namna gani tunaagana na bamia. Hii darasa muhimu sana, kaa tayari, subiri muda wake na wakati unakuja. Endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Sheikh Yusuf Diwani, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Lakini leo tupo katika raghbatul jinsia, na hapa tunazungumzia masala maalum, milango 71. Milango hii ambayo inapatikana kwa mwanamke. Mwanamke ana milango 71 ambayo hiyo milango maana yake si milango hii unayofikiria wewe, hii tumetumia kanuni hiyo au tumekinaya. Milango tunamaanisha kwamba ana sehemu 71 katika mwili wake ambazo lau kama wewe utaweza kuzifahamu na ukazifanyia kazi, basi mkeo atakuwa katika wakati uliokuwa bora sana, na bila shaka itaongeza mapenzi ya kukupenda kwa dhati kabisa, na mtafurahi katika hali yenu. Na Mtume alisema, naha Rasulullah an muwaqa'at qabla almudaaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amekataza mtu kumwendea mkewe katika ibada Ya tendo la ndoa pasipo kumwandaa. Walillahi alhamdu, leo tunaona wako watu, baadhi ya wanaume wanalithamini hili jambo, wanajitahidi, lakini ni wachache mno. Katika 100% ni wanaume 10 tu ndio ambao wanaweza kuwa wanatumia nafasi ya kuandaa na taaluma hiyo imekuwa nayo. Wengi miongoni mwao walillahi alhamdu, unaona kabisa kwamba hawana haja, na kutokuwa na haja wanapata matatizo makubwa sana katika ndoa zao. Niseme tu katika hali ya kumkaribisha shekhe, mwanamke namfananisha na jumba kubwa, jumba ambalo lina switch, limefungwa balbu 71, na hizi balbu 71 kila balbu moja ina switch yake. Jumla ya jumba hiyo tunasema ina switch 71. Kila switch moja inawasha balbu moja. Maana yake ni kwamba wewe ambaye unakuja mwanamume, mume wewe ndio unaingia katika hilo jengo, kimsingi unaingia kwenye jengo ambalo balbu zote zimezimwa. Kwa hiyo jukumu lako wewe unatakiwa uwashe balbu hizo. So ukibonyeza balbu switch moja, ukibonyeza switch moja litawaka taa moja, na nuru katika hiyo nyumba itaangaza kwa kiwango kile kile cha ile taa moja. Ukiwasha mbili, nuru inaongezeka, tatu inaongezeka. Ukifikisha taa 50 bila shaka utaona kabisa nuru inazidi kushamiri, na ukikamilisha zote 71, maana yake mwangaza na nuru iliyoko humo ndani katika hilo jengo, subhanallah, utadhani ni mchana, ni Badr, ile mwezi ule wenyewe wa Badr kabisa. Unasema unaona chochote, hata sindano ikianguka chini unaweza kuiona. Lakini kwa bahati mbaya, ukiwa hauna maarifa ya kuwasha hizo swichi, maana yake utaingia gizani, na ukiingia gizani kuna hatari ya kujikwaa na utaumia, kwa sababu tayari huoni unapokwenda, huoni unapoweka mguu. Nikwambie tu kwamba wajibu sasa kufahamu swichi hizo za kuwasha hizo balbu 71 ziko wapi, na hii ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ndoa zikae vizuri, amani itawale, upendo utawale. Twenzetu leo ninaye mwalimu kama kawaida yake Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Mwenyezi Mungu amewekeza majambo, acha nimsalim, kisha baada ya hapo tusikie majambo ni nini yaliyomo yamo, switch ziko wapi, balbu zinawakaje, tujipange kuwasha balbu majumbani mwetu, amani na nuru tele itatawala. Salamu alaikum sayyidi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, naam, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Tayib. Tayib.
Tuko hapa na mpenzi mtazamaji yuko hadhir, anatamani akusikilize leo katika somo zuri kabisa ambalo bila shaka umeliandaa kwa umakini mkubwa sana.
Sahih.
Nikukaribishe Sheikh moja kwa moja, umsalimie mtazamaji kisha utupe darasa hilo muafaka kabisa.
Tayib.
Na taban.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, mtume ametumwa akiwa ni rehma kwa walimwengu wote kabisa.
Naam sayyid.
Miongoni mwa rehma za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama ni kuwafundisha wanajamii, kwa maana kuwafundisha watu wafate matendo ambayo kwayo kama wakiyafanya watapata nusra na faida kuanzia katika afya na miili yao, na wao watakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ni rehma kwa walimwengu wote kabisa.
Taban.
Na ndiyo mtume huyu huyu naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba au qabla almudaaba.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Zote ni lugha ziko sawasawa.
Naam.
Riwaya inasema mulaaba au mudaaba katika hali za namna hiyo.
Taban.
Sasa Mtume anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amekataza sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba, huyu mwanamume asiende kumuingilia mkewe kama jinsi ambavyo mtu anavyopanda katika bodaboda na kutia gia na kuanza safari.
Allahumma sallallahu alayhi wasallam.
Asifanye hivyo, bali inatakiwa amuandae vyema mkewe, kwa sababu kule katika kumuandaa vyema mkewe kuna faida zinazorejea katika mwili wa mkewe, na hivyo kheri inaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika kipindi chetu hiki kinachosema arraghbatul jinsiyatu bahrun la sahila lah, ya kwamba mapenzi ni bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe.
Taban. Naam.
Katika mazingira kama haya, Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, umeeleza vitu muhimu sana sana katika mukaddima wako ambapo umeanza nao katika hali ya sasa.
Yalla Sayyid. Naam. Naam.
Unajua sababu ya kuyaeleza haya ni kwamba kuna baadhi ya kina dada na wakina mama wamepata maradhi, wamejikuta ni watu ambao wana tatizo la taraju, yani kutopata hisia, kutopata ladha katika tendo la ndoa. Wakati mwingine sio kwamba miili yao ina maradhi na wala sio kwamba miili yao ina upungufu wa baadhi ya hormones. Wakati mwingine ni kwa sababu aina ya wanaume waliokuwa nao hawana taaluma ya kuzitia joto na kuziamsha hisia, na hasa walio wengi hawaijui ile milango 71 au zile swichi 71 ambacho utaswichi katika swichi hizo na taa zitawaka, mwangaza utapatikana, amani itadumu, utaona kinachotakiwa kuona, kheri itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Ikhwani, ndugu zangu, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kumwendea mkewe kama anavyopanda baskeli yake, maana yake katika makatazo kuna faida yake ambayo bila shaka itarejea katika mwili wa kila atakayelifanya sala hilo.
Naam.
Mtume akasema mtu asimwendewe mkewe kabla ya kumwandaa. Na tunaposema almulaaba au almudaaba, maana yake ni maandalizi au mchezo maalumu kabla ya kuliendea jambo lile husika.
Taban.
Na leo minataka niwaeleze ndugu zangu biidhnillah, yani katika hizo sehemu 71 za wanawake, ambapo wapi mtu anatakiwa kuanzia katika sehemu hizo na mahala gani anatakiwa kuishia katika sehemu hizo, kwa sababu wapo watu ambapo pale pa kuanzia yeye ndiyo anamalizia na pale pa kumalizia ndipo anapoanzia. Sasa hii inakuwa ni shida katika mazingira kama haya.
Taban. Allahu akbar.
Yaani ni sawasawa mtu awe katika sala alafu ameleta takbira kuhirimia, yeye anasoma attahiyatu mubarakatu wa salawatu wa tayyibat lillah, yani attahiyatu ameileta mahala ambapo si mahala pake.
Naam.
Ndipo watu wengi katika sisi wanamume tunapokuwa na wake zetu, pale panapotakiwa kumalizia ndipo tunapoanzia, na pale panapotakiwa kuanzia ndipo tunamalizia katika mazingira kama.
Taban.
Kwa kweli ni darsa muhimu sana kwa mtu mwenye akili timamu anayetaka kutanabahi katika majambo haya.
Allahu akbar. Naam.
Tunasema hadfu rajuli, kwa maana malengo ya msingi sana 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 kwa mwanamume inda zawaji huwa saadatu zawjiyya min khilali alamaliyati aljinsiya walalaqatu allati tatimmu bainahuma wallati talkhasu alhubba walihtirama almutabadil.
Naam. Taban.
Bila shaka tunasema malengo ya mwanamume anapokwenda kuoa ni kutengeneza saadatu zawjia.
Naam.
Saadatu zauja maana yake ni Mke apate hamu, ladha na hari, hatimaye kupatikana natija ya kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala, min khilali alamaliyati aljinsiya, kwa sababu kwa kupitia lile tendo maalumu la ndoa biidhnillah.
Naam. Naam.
Lakini wal alaqatu allati tatimu bainahuma, na pakipatikana tendo ambalo bila shaka limetimia vizuri kati ya mke na mume, kwa maana mume kafika vizuri katika haja yake na mke naye kapata ladha vizuri katika haja zake.
Naam. Naam.
Wallati talkhasu lhubba, tunaita hiki ni katika kitu ambacho kinachochochea vizuri yale mapenzi, wal ihtiram almutabadil, na heshima kwa kubadilishana.
Naam. Taban, taban.
Maana yake mume atamuheshimu sana mke kwa sababu anapata ladha iliyokuwa bora, na mke naye atamuheshimu sana mume kwa sababu anapata ladha iliyokuwa bora wanapokuwa katika sala zima hili la almuasharatul jinsia, katika sala la tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Iliyokuwa bora. Taban. Naam. Naam. Taban.
Lakini kadhalika liirdai zauja, ni vema sana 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 kwa kuwa patapatikana heshima. Heshima inakuja ni pale ambapo mume anapodili na mke wake katika sala hizo hilo na akamridhisha katika hali ambayo inayotakiwa. Msome Dr. Abdul Aziz Al-Labadi, yeye anasema la yumkinu al-i'timada ala wasilatin wahida litahqiqi dhalik, haiwezekani kwa mwanamume yoyote duniani kutumia njia moja tu ikawa eti ndo njia hiyo ni maalum kwa ajili ya kumridhisha mke wake. Haiwezekani. Lazima uwe fundi, uwe mtundu, uwe mjanja, uwe mtu ambaye unajua mahala gani uguse, sehemu gani uziguse, kwa utaratibu gani na katika hali ya aina gani. Ukifanya hivyo majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, taban.
Na akasema innama alaika albahth ala an kulli tariqatin mufida allati tusaiduka ala khatfi qalbi almar'ati ba'da ma tamakkanta min isaliha ila dhirwati alaqati alhamima.
Taban. Ya Allah.
Dr. Abdul Aziz Al-Labadi akasema ni vizuri sana kwa mwanamume awe ni mtu ambaye anayefanya tafiti katika mwili wa mkewe, tafiti ambazo zitakazoleta faida kubwa na zitakazosaidia kuupokonya na kuutawala moyo wa mkewe, baada ya huyu mwanamume kuwa ni mtu ambaye anayejua njia zilizokuwa salama ambazo zitamfanya mke wake afikie katika kile kilele cha ubora wa ladha ya hali ya aina yake pale ambapo anapokuwa na mumewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Yote haya tunakwenda kuona naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza mtu asimwendee mkewe kabla ya kufanya mchezo maalum ulio hafifu utakaoamsha hari na kutengeneza joto litakalotengeneza hamasa ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika darasa letu hili bora kabisa, na umeona tunaogelea au tunapita katika hadithi ya Mtume Muhammad.
Naam. Sallallahu wabarik wasallam.
Maongezi yote na taaluma yote ambayo unaiona inawekwa hapa kwa wanazuoni mbalimbali, lakini risosi yake ni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, ya naha Rasulullah an muwaqa'atin qabla almudaaba. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Diwan anapita hapo kwa makini na jiandae kabisa kuendelea kuchukua taaluma hii. Bila shaka hapo ndiyo kwenye msingi mkubwa zaidi ya kuimarisha ndoa zetu. Naam, inshallah.
Naam. Na tunasema waliyalami rajul, ni vizuri sana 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 afahamu mwanamume an manatiqi shahwati inda almar'a, ajue sehemu gani ambazo akizigusa kwa mkewe zitafanya mwili wa mkewe kupata joto na kutengeneza hamasa na hari na ladha ya hali ya juu. Yani mke atajisikia ladha ya hali ya juu pale ambapo anapokuwa na mumewe. Lazima mume ajue ni mahala gani, walati tu'tabaru miftahu alaqati almumti'a, ambapo hizi sehemu zinaitwa ndiye ufunguo unaoambatana na mahusiano ya kumfanya mke asikie raha kupita kiasi. Lazima mume awe na taaluma ya kuzijua sehemu hizo.
Sasa tunaanza kwa kuzitaja baadhi ya hizo sehemu. Mtume anasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil muwaqaati qabla almulaaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amekataza mtu asiliende tendo la ndoa yeye na mkewe kabla ya maandalizi ambayo yalikuwa mazuri. Mtu asiliendee, asikurupuke kurupuke katika tendo hilo, lina taaluma zake, lina hatua zake, lina njia zake biidhnillah.
Naam Sayyid.
Sehemu ya mwanzo ambayo wewe mwanamume inatakiwa kuijua ni sehemu inayoitwa arrasu, kichwa cha mwanamke. Katika kichwa cha mwanamke kuna mambo makubwa sana hapa. Yumkinu tamriri yadaik fi sha'ri zawja wa ala wajhiha, ni vema zaidi ewe ndugu yangu upitishe mkono wako katika nywele zake kwa utaratibu maalum. Tena wakati huo unapitisha katika nywele zake na mkono uende moja kwa moja mpaka katika sehemu za uso wake. Kwa maana lazima ufahamu nywele hizo zinapelekwa kwa utaratibu gani. Sio unashikashika tu, kuna taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake alkhuruju min alqafa ila muqaddamati ash-sha'r ni kuanzia katika huku nyuma katika kisogo chake kuja mbele mpaka katika sehemu hapa zinapoanza kuotea nywele zake taratibu kabisa, bila haraka wala jasho. Utaona mwili unaanza kupata joto katika hali ya aina kadha. Lakini hapa kuna swali la kitaalamu, al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, kwa nini iwe katika kichwa cha mwanamke?
Naam Sayyid. Naam.
Kwa nini iwe hivyo?
Naam.
Hili ni swali ambalo watu wanaweza wakaulizana.
Naam. Na mimi pia nitaka nikuulize, lakini kwa sababu umeniwahi kwa faida tuenzetu.
Yalla. Tayib, tunasema rasu zauja kwa namna ambavyo matirio aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, kichwa cha mwanamke yahtawi ala a'sabin hasasatin tatluqu alhormonat allati tuazzizu saadataha.
Naam.
Tunasema kichwa cha mwanamke matirio yake Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokiumba kimehifadhi al-a'sab, kwa maana kuna nerves, mishipa ya fahamu ambayo ilikuwa mingi kabisa. Mishipa hiyo kanuni yake inatengeneza hisia, tatliqul hormonat. Basi baada ya kugusa katika sehemu zile za kichwa kwa utaratibu maalum, basi mishipa ile inatoa kiwango cha homoni, homoni ambayo inaamsha hari, homoni ambayo inaamsha ladha katika mwili wa mwanamke, allati tufrizu saadataha qubalaha, ambapo itapoamsha hari ndio inapeleka kiwango cha asali katika mzinga ambao unaoandaliwa na wale nyuki. Nikisema hivi watu wazima wananielewa ni nini.
Yallah. Vizuri, vizuri.
Ndio maana kuna kitu kinachoitwa ilaju jafaful mahbali. Kuna watu wanakuwa wakavu sana, baadhi ya kina dada wanakuwa wakavu sana katika mzinga, unakuwa hutoi asali ile katika mazingira kama yale.
Mzinga unakuwa hautoi asali.
Sasa miongoni mwa mashaka kama haya wakati mwingine ni kuwa na mwanaume ambaye hajui namna gani ataitafuta ile asali mahala ilipo, ili ije katika mzinga maalum papatikane ladha baina ya mwandazi wa ile asali yenyewe na asana na yule na mwenye mzinga wake katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo iwapo kama mtu atagusa vizuri kichwa cha mwanamama huyu au mkewe katika mazingira kama haya, basi hii itatengeneza taaziz, kwa sababu ile mishipa inatengeneza homoni ambayo itatengeneza saada ya mwanamke, na hivyo atajisikia ladha na hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana tunaanzia hapo katika kichwa cha mwanamke.
Naam.
Sasa wengi wala hawaelewi maskini kama kuna mahala panatakiwa paguswe katika kichwa cha mwanamke, lakini walamsu ainaha wa udhnaha, na kugusa sehemu zinazoelekea macho yake pamoja na masikio yake vizuri kwa utaratibu, sio kufinya, kugusa.
Naam.
Yani unagusa taratibu kabisa, yani kwa vidole vyako vizuri, tena kwa utaratibu wa hali ya aina kadha. Washafafaha au washafahaha, na lipsi zake hizi unazigusa vizuri kwa utaratibu mzuri kabisa. Hizi zinakwenda kuamsha hormones ambazo hormones hizi zinaambatana na kuleta ladha, na hapa utaona kuna mapigo ya moyo yanaanza kubadilika kwa mwanadada Huyu katika mazingira kama haya. Lengo la msingi ni kunusuru ndoa nyingi, na lengo la msingi ni kutoa maalumati katika hadithi inayosema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil muwaqaati qabla almulaaba. Mtume amekataza mtu asimwende mkewe kama anavyopanda bodaboda au kama anavyopanda beskeli biidhnillah.
Taban, mpenzi mtazamaji, tuko vizuri sana hapo, nadhani tuko makini sasa, tunasogea, tushaanza kuona kwamba darsa limepamba moto kiasi gani, na tumekatazwa kutumia miguvu, maanake katika ugusaji huu wa maeneo hayo ya masikio na macho na lipsi, tafadhali ndugu yangu, hata kama ni mwana mazoezi, hapo si mahala hapa mazoezi, maana yake usifinye.
Naam,
Shekhe amesema usifinye. Kufinya badala ya kusema umletee hiyo ihsasi labda ipatikane, badala yake utaona tu mtu anaumia na kero, wala mwisho siku bana, usinishike, ondoa mkono wako bana, unaniumiza. Ukishasikia hivyo ujue hali ishakuwa ni mbaya. Kama ndo unamwandaa alafu sema bana, unaniumiza bwana, maana yake manguvu yamekuwa makubwa.
hayatakiwi.
Punguza nguvu, kuwa romantic. Mwenyezi Mungu aleta balaa kubwa sana hapo, litazuka hapo balaa, lakini balaa nini? La majambo ya kuimarisha ndoa iwe katika hali ya mustawa na hali ya aina yake.
Ya aina tayib.
Twende Sayyid.
Naam, sehemu ya pili katika sehemu ambazo inatakiwa mwanamume aziguse miongoni mwa hizo sehemu 71, arraqaba, ni shingo la mwanamama, shingo la mwanamke.
Naam. Naam.
Hiya almintaqatu alhassasa fi jismi almar'ati, hili shingo la mwanamke ni sehemu ina hisia kali sana katika mwili wa mwanamke. Yaani shingo la mkeo lina hisia kali mno katika sehemu za mwili wa mwanamke. Wala tuthiru shahwa fi kulli marratin yalmasuha arrajul, ni sehemu ambayo bila shaka inayoamsha sana hari, inaamsha sana hamasa kwa muda wowote mwanamume anapoligusa vema shingo la mkewe kwa taratibu zake, ukaligusa vizuri kuanzia juu kwenda chini kwa taratibu zake, tena kwa anamili asabi, yani ncha za vidole, soma vidole mazima, ncha za vidole ndio zinagusa lile shingo la mkeo, au yukbiluha, au akawa analibusubusu shingo lenyewe, yani unabusubusu lile shingo la mkeo, yani kuanzia mbele huku kuja mpaka huku nyuma, unalibusu vizuri kabisa kwa ladha ya hali ya aina kadha. Hii inaamsha hisia za hali ya juu, kwa sababu tunafahamu ya kwamba inna jilda alunuqi raqiqun wa hassasun wa huwa yuazzizu rashata zawja.
Allahu akbar.
Tunafahamu ya kwamba shingo au ngozi ya shingo ya mwanamke siku zote inakuwa ni nyembamba sana, lakini ngozi hii inaripoti hisia na ina umeme mkali sana, umeme ambao bila shaka unatengeneza msisimko wa hali ya juu katika kuliendea tendo la ndoa.
Naam.
Wayaziduha hubban wa hamasan limumarasati alaqati maa zawj, na inazidisha mapenzi makubwa, lakini kadhalika inatengeneza hamasa pale ambapo wanapotaka mke na mume katika kuliendea tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Kwa hiyo tunapata ya kwamba sehemu ya pili katika mwili wa mwanamke ambayo pia ni sehemu inayotengeneza hamasa, lakini pia ni sehemu tiba katika mwili wa huyu mwanamke, kwa sababu hii hali inapojitokeza katika mazingira kama haya inakwenda kupambana pia na mashakili ya kitu kinachoitwa sirtanu unuqi rahmi, yani ile kansa ya shingo ya kizazi. Kama utaziamsha vizuri hisia za mkeo, pia hili tatizo la kansa katika shingo ya kizazi litaondoka kabisa na wala halitarajiwi kumsogelea mwanamke wa hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa kuwa vipindi vyetu hivi vya arraghbatul jinsiyatu bahrun la sahila la, ya kwamba mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe, vinakwenda kwa dakika chache chache. Basi inshallah biidhnillah leo nitaishia hapa. Endelea kufuatilia darsa zetu, tutaendelea na maeneo mengine na faida zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo na mwendelezo wa darsa lingine katika upande wa raghbatu jinsia. Hapa kwa kweli kuna mambo makubwa sana. Hili darsa ni muhimu sana kwa sababu Wako watu wanapata matatizo humu ndani, kumbe ni vitu vidogo tu hivi hapa. Wako watu wanakosa amani ndani kwao, kumbe ni hivi taaluma hizi ndogo ambazo kimsingi lau zingefahamika vizuri zingetengeneza mazingira mazuri mno. Nikusihi kwamba endelea kufuatilia kwa faida yako. Kama kuna mtu unamfahamu na unampenda, ni kijana wako, ni mwanao, lakini pia ni mdogo wako, kaka yako, mwambie bwana, kwa taarifa njema, ingia kwa YouTube, andika tu Sheikh Yusufu Diwani, kisha utaona darasa zinakuja za Sheikh moja kwa moja, utaweza kupokea taarifa hizi. Tunakushauri kutuma maoni, ni vyema sana kama una nafasi, andika katika sehemu yako hiyo hapo, andika sehemu ya maoni. Kuna sehemu za kuweka comment yako. Kama unapongeza pongeza, kama una swali la kuuliza unauliza, kama una namna yote vile ambavyo unaweza ukashauri shauri, kwa sababu tayari hivyo ndivyo kupeana moyo katika darasa zetu, na kheri kubwa itapatikana. Darasa hizi naamini ni bora sana. Kwa bahati mbaya watu hawazipati, wanatamani wazipate, lakini wanazipata wapi? Unazipata hapa kwa misingi ya adabu na heshima, namna ambavyo darasa linafika, unaona kabisa kwamba bado linakulengea, linakujengea ule utu wako, heshima yako, namna ya kusikiliza. Hata ukiwa na mtu mwingine ambaye ni mkubwa, bado maneno yake hayana ukakasi wa kukera, unaweza kusikiliza vyema. Biaunillahi karimu. Nikwambie kwamba tukutane tena katika darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.